Yes, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media? Mimi naitwa Allen Sniper, karibu sana kwenye Trending Chapter once again. Kama kawa, sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili michongo yote ambayo imepop au vipi bwana?
Oh yeah, true that, true that. Yeah man.
Yeah man. So niambie mzee wangu, uko fresh?
Eh bana, ni kizazi sana, unyama ni mwingi.
Yeah.
Easy ni unyama.
Tunaelekea mwanangu kuikata Aprili au vipi eh?
Yeah.
Yes, na robo mwaka nini tushaikata fulani hivi.
Shema. Yeah.
Niambie kuhusiana na yale malengo yako ambayo ulijiwekea mwaka huu hapa 2023. Robo mwaka ameshafikisha, yamefikia asilimia ngapi?
Yeah, asilimia by the way tuna move kama kawa, mambo yanasonga japokuwa kwa sababu tunapanga afu mipango sio matumizi, unapopanga pia na Mwenyezi Mungu anatia baraka zake pale.
Yeah.
Kwa hiyo mi naona tu mambo yanaenda vizuri.
Yeah man. Au sio?
Yeah, yatatimia tu, muda bado.
Au vipi eh?
Yeah.
Okay, haina noma. Na story ambayo ilikuwa inatembea sana, moja kati ya story ambayo imetrend sana ni bwana huyu ni mrembo huyu au vipi, ambaye anaitwa Christina Ashten.
Yeah. Yeah.
Huyu mrembo bwana ameaga dunia, by the way, RIP, rest in peace Chris, au vipi?
Yeah, Christina Ashten. Mm. Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho kimepelekea kuaga dunia ni bwana alifanyiwa upasuaji, au sio bwana?
Yeah, surgery.
Sasa hii surgery bwana inaonekana ilikwenda ndivyo sivyo, kitu ambacho kimewashangaza wengi. Ukipita kwenye video, amini kwenye picha za huyu dada bwana, unaweza ukaona ni kwa namna gani alikuwa ameuchonga mwili wake.
Ndio.
Umeelewa? Unajua kiuno cha nyigu unakijua?
Eh, yanadondola.
Yaani kiuno tu fulani kidogo alafu kalio kubwa, umeona aliweka pia maziwa yake, unajua.
Yeah, kifua kikubwa. Mm.
So na sasa hivi imekuwa ni trending kubwa sana hii. Kwa dada zetu pia unajua kutengeneza hizo shape.
Yeah.
Watu wengi sana wanataka kwenda Uturuki.
Yeah.
Hata mastaa wa Tanzania pia kuna baadhi pia tuliwasikia pia wanazungumza kwenye media kama hivi wanataka kwenda Uturuki na wengine walishaendaga inavyosemekana.
Yeah. Yeah, inavyosemekana.
Sasa nataka utuambie hapa kutokana na hii kitu ambayo imemtokea bidada kufariki dunia.
Yeah.
Hii inatufundisha nini kwenye jamii yetu ambayo inaamini zaidi sasa hivi kwenye urembo wa kufanyiwa surgery?
Oh yeah. E bana, ukimwangalia huyu Christina Ashten ni alikuwa pia ni mwanamitindo by the way, si ndio?
Yeah, of course.
Lakini nilivyokuwa nasoma taarifa hii nikagundua kwamba huyu mrembo alikuwa anafananishwa na mwanamuziki ambaye ni Kim Kardashian, si ndio?
Ni modo. Kim ni modo eh? By the way, sio ni modo na yeah.
Ni modo kutoka maandishi matatu huko. Kim Kardashian by the way. Hapo kitu cha kwanza ambacho nimekuja kukiobserve ni kwamba kuna nguvu kubwa na ushawishi mkubwa ambao watu wengi wanaopata kutoka kwa mastaa, si ndio?
Yeah, of course.
Mtu akishashawishika kutoka kwa star anataka kufanana sasa na yule star mwenyewe. Ndo hata huyu kilichokuwa kinampelekea kwenda kufanyia hizo surgery, kwamba kweli nisha mtu labda mtu akiangalia wewe Maushapu labda unafanana na Chege the way ulivyoweka rasta zako na nini, sio natolea mfano. Sasa mimi sasa nataka kutafuta ule uchege moja kwa moja. Hapo ndo tunapokuja kukosea.
Okay, hapo hapo before jama. Lakini mbona Kim yeye ana shape kama hizo? Ni kwamba alikuwa anafananishwa na Kim kwa sura.
Kwa sura, si ndio?
Lakini muonekano huyu, muonekano huyu.
Sasa kinachokuja kutokea hapo ni yani tunaiga kupitiliza. Umeona? Yaani sio unajua umesifiwa mbio, alafu nataka upapite kwenu. Alishawahi kuimba by the way Young Killer Msodoki. Shout out kwake. Ukisifiwa mbio usikimbie kupapita kwenu. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa ambacho mnakuja kukigundua cha kwanza, watu wanaiga kupitiliza.
Yeah. Wanaiga kupitiliza.
Mbona fulani alishaenda, alafu fresh tu kaja na umbo lake mjini anatamba vizuri.
Yeah.
Umeona? Lakini kitu kingine, kubali kuwa wewe, au sio?
Sure.
Yaani watu tunamkosoa sana Mwenyezi Mungu, yani kitu fulani ambacho sio kweli. Kwa nini uende ukafanyia surgery? Mimi ninavyoamini mimi kama mimi kwamba uumbaji waga haurudiwi. Yaani Mwenyezi Mungu akisha kuumba wewe alafu ndo ukazaliwa duniani, Sniper tunakuona, au Comic Mashoti tunamuona. Yeye ndo yuko pale Cliff. Unapoenda kumtafuta Cliff mwingine ambaye umfanyie decoration, umfanyie modification na nini, kwanza unamkosoa Mwenyezi Mungu, ni dhambi, si ndio? Mbali na hivyo unakuwa hujajikubali wewe kama wewe ulivyozaliwa. By the way, hivi unajua kwa mfano Sniper, una muda gani hujarudi nyumbani?
Ni muda mrefu sana.
Just imagine una muda mrefu hujarudi home, hujaonana na wazazi, au sio?
Yeah.
Alafu unarudi umejifanyia ma modification. Oh, shangaa hata bi mkubwa mwenyewe anakusahau wewe.
The issue watu wanachosema ni kwamba unajua kitu ambacho confidence wanayoitafuta wao ni confidence.
Yeah.
Unajua mtoto wa kike akiwa ana umbile kubwa na nini, wanaamini wenyewe, anakuwa anajiamini popote, anafanyaje mvuto na nini, so ile ni confidence.
Yeah. Ana mvuto ni
Wakiwa hivyo wanahisi kwamba mbona kama sijatimia sehemu fulani.
Yeah. Kwa hiyo Hapa hapa inatakiwa tuondoke na kitu. Vipo vitu vya kuiga kutoka kwa mastaa, kutoka kwa watu mashuhuri, au sio?
Yeah. Sure.
Vitu ambavyo ni positive hata kwenye jamii, lakini vipo ambavyo ni vya kuacha.
Okay.
Mojawapo ambacho cha kuacha ni kama hicho, labda eti ukifananishwa na fulani au ukimwona fulani amefanya kitu kikatiki, sio lazima na wewe ufanye. Umeona? Tena unaangalia unaenda kufanyia surgery. Surgery ina maana ni maupasuaji, si ndio? Mimi issue hii ya surgery waga naifananisha, risk yake huwa naifananisha kama abortion.
Yeah.
Kitendo cha mwanamke kutoa mimba, si ndio? Mwanamke anavyotoa mimba leo, huyo akitoa mimba inaweza isimdhuru chochote, si ndio? Lakini madhara ya utoaji mimba yapo ni mengi makubwa.
Okay.
Mbali tu labda na kifo, lakini pia unaweza ikawa ndo mwisho wa kupata kizazi, si ndio?
Pata kizazi na vitu kama hivyo.
Ehe, yani umetoa mimba afu usiweze kuwa na uwezo tena wa kubeba mimba. Kwa hiyo kikubwa jamii inatakiwa ijifunze kwamba masuala ya surgery na nini, kukimbilia Uturuki hayafai, au sio?
Yeah.
Cha kwanza ni hicho, tusige kupitiliza, pia tujikubali sisi kama sisi tulivyo na maumbile yetu, ndio kitu kikubwa ambacho anatakiwa mtu aondoke nacho hapo.
Sure.
Mimi kama Maushap hivi na rasta zangu, wewe kama una nywele zako zina kipilipili, kubali nywele zako, nyoa upala, tupia kodi kali nini, ishi nazo, au sio? Yeah, kubali kuwa wewe.
Yeah, man. Yeah, of course, lazima tujikubali. Nilizungumza pia na Dr. Isaac kutokea Afya Check pia, naye akawa anazungumza kwamba wao wanapofanya upasuaji wowote, haijalishi, kwanza lazima waombe Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo umezungumza pia kitu hapo tofauti na kifo.
Ndio.
Sometimes inaweza ikawa kifo ama ni nini, unajua, kwa sababu ni kitu ambacho wenyewe pia wanajikabidhi kwa Mungu, kwa sababu sawa ni issue ya kitaalamu, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatokea kwenye nini, kwenye upasuaji na tunaona pia hii hapa.
Yeah. Yeah. Alafu bad enough ni kwamba alafu bad enough ni kwamba huyu Christina Aston unaambiwa ilikuwa ni surgery yake ya mara ya 6 kama sikosei.
Alijifanyia nyingi, yani alikuwa anataka kubadilisha mwili wake vile ambavyo anapenda.
Yani inakuwa kama anabadilisha ya style kwamba leo rasta zangu zimekaa hivi, kesho nizibane, kesho sijui zilalie hivi.
Yeah, leo naweka hivi.
Kwa hiyo mwili wetu tusiuchezee hivyo pia, au sio?
Yeah, man. Yeah.
Kwa mfano kama mtu ameshaienda Uturuki, ni mshauri kwamba umeenda umejitengeneza ile umbo na first choice ile ambayo ukaenda ukajifanyia modification ukawa vile, basi ridhika pale sasa, ishia pale, usiende tena.
Oh, yeah, kwanza.
Sasa unaenda tena ya pili ikatiki, ya tatu, ya nne.
Yeah.
Kwa hiyo hii ilikuwa ya sita, akae labda miezi mitatu tena akabadilishe maumbile, kitu ambacho sio mfano wa kuigwa kwenye jamii.
Bana, noma sana.
Kwa hiyo jamii ijifunze pia. Mtu yeah.
Kuna somo pia, kuna somo kubwa ambalo I think ilikuwa ni mwaka 2017 mama yake Kanye West alifariki baada ya kufanyiwa plastic surgery kama hiyo, na yeye alichokifanya ni alienda kuongeza maziwa, lakini pia hizi lips.
Yeah. Yeah. Lips.
Yeah, baada ya kurudi alivyolala kuamka akuamka tena.
10.
Ndipo sasa Arnold Schwarzenegger huyu huyu ambaye tunamjua, mwigizaji, wakati huo yeye alikuwa ni mayor Marekani, sawa, alikuwa ni senator yama, alikuwa ni senator Marekani, akaleta sheria ambayo inaitwa Donda West Act.
Yeah. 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 Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Before mtu ajaenda kufanyiwa huo upasuaji lazima achunguzwe background yake. Si umeelewa vizuri?
Vinasaba vyake vimekaaje?
Vinasaba vyake vimekaaje? Je, anaweza akafanyiwa hii surgery?
Yeah.
Si umeelewa vizuri? Sasa hii pia ni kama una pesa.
Yeah.
Si umeelewa vizuri? Kama una pesa, ila kama huna pesa, yani moja kwa moja achana na hizi mambo yani.
Of course. Yeah, alafu pia eti wakati nasoma hii taarifa pia inaonekana kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi, alafu endapo atabaini kwamba ni uzembe wa daktari, daktari atakuwa hatiani. Mimi nadhani kwamba kwa the way ninavyojua pia mtu hawezi kufanyia upasuaji pasipo kutia saini, si ndio?
Lazima ametia sign mwenyewe.
Kwa hiyo sheria ziko wazi kwamba umeamua mwenyewe kufanya upasuaji kwa akili zako timamu na nini. Kwa hiyo daktari pale anakuwa na usikaji, kwa sababu hii kazi ya kufanya upasuaji na kazi ya afya, by the way ana practice pale daktari, lakini kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mungu, na ndo maana okay, it is what it is.
Yeah.
Of course ni somo kubwa ambalo tunajifunza kwa dada zetu pia, hasa tunazungumza kwa dada zetu kwa sababu imekuwa ni kitu ambayo ipo kwenye jamii yetu. Watu wengi wamekuwa na hiyo mitazamo.
Yeah.
Tumeona pia hata kwenye maisha yetu ya kawaida watu wananunua dawa fulani fulani, umeelewa vizuri, za kuongeza vitu fulani.
Yeah, ili aongeze. Alafu ndo vitu ambavyo vina trend sana mjini. Mimi by the way mimi si vipi nafasi sana.
Yeah.
Kwa mfano tukizungumzia kwenda Uturuki kibongobongo pia kuna masambo walishai kutajwa, kwa mfano kama kuna Muna Love, Hamisa Mobetto, lakini pia Tanasha Donna kutoka kwa wenzetu hapo 254, 254, lakini pia Zari kutoka South Africa pia walishatajwa vile, si ndio?
Ai Muna Love pia, Hamisa Mobetto, yeah. Kwa wapopo. Yeah. Yeah. Yeah, man.
Sasa lakini pia kuna Wema Sepetu pia alishahusishwa, sio alienda kufanyaje, sio utumbo na nini. Ni vitu fulani vya ajabu. By the way wenyewe wakiulizwa wanakanusha. Unaweza kuona jinsi gani kwamba Tetesi hapa nimetaja kama tetesi zilizo fununu ambazo tushawahi kuzisikia.
Yeah.
Lakini wenyewe wakiulizwa wanakanusha.
Anakanusha.
Ni kitu ambacho sio kizuri, ndio maana anakanusha. Mbona Diamond akiulizwa kwamba ni kweli ulifanya show sehemu fulani, atasema ndio, watu walijaa.
Anakubali show hii hapa.
Kitu kizuri kina inspire, kina encourage jamii na kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo tuondoke na somo kama hilo.
Yeah.
Yeah, vizuri tu.
Bwana hivyo yani. By the way, RIP Chris, hivyo yani.
Christina Aston.
Tuko kwenye trending chapter, usio?
Yeah.
Tuko na mistori mingi sana. Moja kati ya kitu ambacho kimetembea ni mambo ya tuzo, unafahamu TMA Tanzania Music Awards, na tunaelekea kileleni, au sio?
Yeah. Yeah.
Mwezi Aprili ni mwezi ambao anajulikana nani underground bora, nani msanii bora wa kiume, nani msanii bora wa kike, au sio?
Yeah.
Ambapo mzigo unatoka kesho, eh? By the way, au sio bana?
Yeah. Kesho tunasema kwamba ni kesho ni usiku wa tuzo.
Yes, afu niliona pia kuna place ambayo ilifanyika na Basata.
Yeah.
So iko vipi?
E bana, of course jana BASATA chini ya katibu wake mkuu mtendaji ambaye ni Dr. Kedmon Mapana aliweza kufanya press conference na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa mrejesho lakini na mwenendo mzima wa ugawaji wa tuzo hapo kesho ambapo ni Aprili 29, 2023, si ndio?
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Kabisa. Awali ya yote, kabla sijaenda kwenye hiyo press ambapo ndo alitupa mwenendo mzima utakuwaje, nitoe kwanza pongezi kwa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini halikadhalika ni kwenye Wizara ya USM, Utamaduni, Sanaa na Michezo, chini ya waziri wake Dr.
Yeah man.
Pindi Chana ambaye pia ni balozi.
Yeah.
Kwanza pongezi kwa nini? Pongezi kwa kuzirudisha tuzo hizi, kwa sababu tunajua tuzo zilikuwepogo, lakini hapo time fulani hivi zika stop, zimerudi tena.
Zikasimama. Yeah.
Ujio mzuri, kitu kizuri sana, kinaongeza nguvu na kina tija sana kwa wasanii wetu. Lakini pia nitoe pongezi kwa Baraza la Sanaa la Taifa ambao ndo wanasimamia hizi tuzo kwa kuwa na msimamo, kwa sababu mapema mwanzoni wakati wametoa vile vipengele vya nani ni nani atawania nini, kuna mengi yaliongelewa.
Yeah.
Wasanii wali complain like yo kwamba mbona hivi na hivi, unajua mwingine wengine wakataka mpaka kujitoa kwenye hizi tuzo na nini, lakini Baraza la Sanaa la Taifa lilikuwa pale kuhakikisha kwamba sisi msimamo wetu ni hivi, tuzo hizi mwaka huu zitaendeshwa hivi, na ndivyo ambavyo imefanyika mpaka hivi sasa.
Yeah man. Yeah man.
Sasa tuzo zenyewe Dr. Kedmon Mapana jana amesema kwamba kuna vipengele 52.
Yeah, sure.
Yaani kwa maana ya kwamba kutakuwa kuna washindi 52 kwenye categories tofauti tofauti. Pamoja na hivyo kuna burudani za mziki ambazo zinaweza zikahusika, kuna mziki wa dance, mziki wa taarabu, kadhalika kuna mziki wa singeli, ambapo kwenye mziki wa dance ataperform Ali Choki.
Yeah.
Kama tunavyojua hakuna mtu asiyejua uwezo wa Ali Choki by the way kwenye kuimba live.
Yeah.
Lakini pia kwenye taarabu kuna Mzee Yusufu, kuna Khadija Kopa, na pia kwenye mziki wa singeli by the way yupo Sholo Mwamba Mwambageu mwenyewe.
Yeah, noma sana.
Yeah. Kwenye upande wa tuzo pia pale mgeni rasmi atakuwa ni waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Balozi Dr. Pindi Chana.
Chana.
Yeye ndo mgeni rasmi, lakini kutakuwa kuna wageni maalum.
Yeah.
Mbali na mgeni rasmi kutakuwa kuna wageni maalum akiwemo naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni mwana FA Hamisi Mwinjuma, lakini pia atakuwepo katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye anaitwa Saidi Yakubu, ni miongoni mwa wageni maalum.
Falsafa baba. Yeah.
Kadhalika yupo Dr. Kedmon Mapana ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, si ndio? Hao ndio wageni maalum.
Yeah.
Pamoja na hivyo pia hapo kesho kutakuwa na after party.
Yaani baada ya tuzo kutoka nini?
Baada ya tuzo kutolewa bana, kuna after party
Ya, kwa sababu niliona ratiba ni kwamba inaanzia saa 11 mpaka saa 5:30.
saa 5:30.
Alafu watu wakishachukua tuzo zao nini wanaenda kukiwasha.
Alafu ndo
Yeah.
nikimnukuu Dr. Kedmon Mapana anasema kwamba kwa mwaka huu zoezi litaendeshwa kitofauti.
Yeah man.
Saa 11 jioni mpaka saa 5:30 ndo zoezi zima hilo. Vipengele vyote 52 na washindi wote watajulikana. Baada ya hapo after party itaenda kufanyika pale Elements Clubs, ndio Elements Club jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Lakini katika kuelekea kule Elements ndipo ambapo kuna ofa itatolewa. Ofa ya nini? Kuna kampuni ambayo pia imejitolea kusponsor zoezi zima hilo hapo ambayo inaitwa Chapride. Yenyewe ni kampuni ya usafirishaji by the way.
Yeah.
Wamejitolea kusafirisha watu 1500 bure kwenda na kurudi nyumbani siku ya kesho, usiku wa tuzo.
Kwa hiyo washikaji ni kama nini wanaita hii?
Bolt au sio? Yeah.
Yeah, yani ni kama wanafanya kama Bolt lakini wenyewe wanaitwa Chap Ride, si ndio?
Yeah, man. Yeah.
Ya kitu wanachokifanya wenyewe ni usafirishaji. Kwa hiyo kesho wameona ni fursa hiyo hapo ili wajulikane na watu waweze kujiassociate na jamii.
Yeah, man. Yeah.
Wanafanya CSR siku ya kesho, usiku wa tuzo, kuweza kuwawezesha wananchi wa Dar es Salaam na sehemu zote ambazo wote ambao watawiwa kwenda kwenye usiku wa tuzo watapelekwa bure na watarudishwa bure.
Yeah. Yeah, man. That's good, man.
Yeah.
So far so good, everything is okay. Na kesho pale tunaenda kujua ni nani and ni nani, au sio?
Yeah.
Nani ataondoka na tuzo fulani, au sio? Yes, kama unavyofahamu mchakato tokea mwanzo ulikuwepo na watu walikaa wakaunda academy na vitu kama hivyo, wamejadili nao wanakwenda kufanya final. Na nilimsikiliza pia akazungumza kwamba majaji wako chimbo, umeelewa au vipi?
Yeah. Yeah.
Kama ulikuwa hujampigia kura yule msanii wako, mpigie sasa hivi. Au sio bwana?
Yeah.
Yes, hivyo yani. Na tukiachana na story ya tuzo, of course kuna ngoma ambazo zimedrop au vipi bwana?
Yeah, yeah, yeah.
Yes, tuliona pia siku ya jana Fid Q kuna kitu ambacho alitease kwamba cover imetoka, lakini jina la cover kuna msanii jina lake limeandikwa tu featuring R. So huyu R ni nani?
Yeah.
Nimeona ngoma iko wana premiere sasa hivi, itatoka muda mchache ujao, au sio?
Yeah, yeah.
Niliona pia na Fid Q hii ikoje pia?
E bana, Faridi by the way anakuja na ngoma mpya ambapo Fid Q tunajua kabisa track yake ya mwisho ilikuwa inaitwa Tawile ambayo ilitoka miezi 7 iliyopita na alimshirikisha Richard Mavoko, au sio?
Yeah. Yeah.
Rich Mavoko aliweza kusimamia chorus ile pale. Nilipenda vizuri zaidi kwenye creativity ambayo ilihusika kwenye video ile pale. Wengi wao walikuwa wakiisikiliza ile Tawile, by the way walikuwa hawaelewi kama yule aliyoimba ile chorus ni Rich Mavoko. Umeona? Baada ya video kudrop ndio wengi wengi wa Tanzania wengi wa Bongo wengi wafuasi wengi sana wa Fid Q na kazi zake ndio waliweza kujua kwamba kumbe yule mwanetu ni Rich mwenyewe. Kwa hiyo by the way ametoa cover, bado hajatoa wimbo, ila wimbo ametuahidi anauachia siku ya leo tarehe 28 siku ya Ijumaa, watu waweze kufurahi nayo, kuanza nayo weekend na vitu kama hivyo hapo.
Yeah. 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 Yeah.
Ukimzungumzia Fid Q hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Fid Q by the way.
Faridi.
Ni legendary kabisa, lakini bado anaendelea kuwakilisha vizuri hususan kwenye tasnia ya muziki kwenye kipengele cha hip hop, si ndio?
Yeah, man.
Kwa hiyo tunatarajia tu wimbo utakuwa ni mzuri sana by the way, watu wakae tayari kwa ajili ya mwanetu huyo hapo Faridi.
E bwana, official ngoma imetoka. Naona wameshai premiere hapa. Fid Q featuring Rosa Ree, track inaitwa Big Man.
Yeah.
Na moja kati ya watu ambao aliwa mention Rosa pia alikuwepo pale, alisema mtaje ni msanii gani ambaye nimemshirikisha hapo.
Yeah. Yeah.
Akatoa majina mengi sana, sijui Rich Mavoko, aka mention sana wasanii wengi sana pale ambao majina yao yameanzia na R.
Ambao maana Nara, yeah.
Yeah, so far mzigo umedrop sasa hivi, au sio? Ngoma inaitwa Big Man. Nenda kaicheck.
Big man.
Of course bwana Faridi bwana na Rosa ni watu ambao toka since day uno wanakutana, inaonekana wanatengeneza chemistry fulani ambayo of course iko tu pale.
Yeah. Wana chemistry. Yeah.
Chemistry fulani ambayo ni good sana.
Yeah. Pia nimependa by the way kwa sababu uwezo wa Rosa Ree tukizungumzia kwa female artist ambao wanafanya rap game yuko pale Rosa Ree, na ukimzungumzia Fid Q ni miongoni mwa artist ambao pia wanamkubali sana Rosa Ree.
Yeah. Yeah, man.
Hiyo unaweza ukaidhihirisha siku ya uzinduzi wa album ya Rosa Ree, waliweza kuongea pale, aliongea Faridi, aliongea AY, walimpa maua yake Rosa Ree kwa mwenendo mzuri na consistency ambayo ako nayo kwenye game.
Rosa. Yeah.
Kwa hiyo mimi natarajia tu ngoma itakuwa ni kali sana. Inaitwa Big Man by the way.
Yeah, inaitwa Big Man. So Big Man is out, nenda kaiangalia YouTube.
Yeah, ngoma ni kali.
Moja bwana, tukitoka hapo twenzetu HQ pale Konde Gang.
Yeah.
Moja kati ya kitu fulani hivi ambacho ni kikubwa sana, na hii imekuwa sio mara nyingi sana kuona DJs wanakuja na album, na sio album tu yenye track nyingi kama album ambayo ameiachia DJ7 Worldwide.
Yeah.
Huyu ni official DJ wa Harmonize, au sio?
Yeah.
Ni moja kati ya album ambayo alikuwa anaitizi muda mrefu sana, lakini sasa hivi ameshailipua.
Yeah.
Unajua jana alikuwa na press pia akazungumza kwamba album anaitoa hiyo hiyo jana, na album imeshafanyaje, imeshatoka au vipi?
Yeah. Imeshatoka. Yeah.
Na kwa kitendo cha 7 kuachia hii album, umenielewa vizuri. Hii inazungumza nini kwenye kwanza industry ya ma DJs, lakini pia kiwanda kizima cha Bongo Flava?
Yeah. E bana, kwanza shout out kwake by the way na management yake nzima ambayo ni Konde Gang Worldwide, au sio?
Yeah.
Kama tunavyojua kibongobongo by the way DJ kumiliki muziki. Yaani DJ tulikuwa tunamtumia tu kama ni mtu fulani ambaye atakuwa anasherehesha kwa kuchezea zile sahani, au sio?
Yeah.
Kwamba tunasema turntable. Lakini ikaenda viral zaidi, ma DJ sasa hivi na wenyewe wanamiliki kazi zao za sanaa, si ndio? Mfano mzuri kibongobongo alianza RJ the DJ, alishaikuja na albamu yake pia.
Yeah.
Lakini kwa mfano mwingine kimbelembele tunaye DJ Khalid ambaye ni mtayarishaji lakini pia ni DJ, anamiliki muziki wake pia. Lakini pia yupo DJ Maphorisa kutoka pale South Africa, ni miongoni mwa ma DJs ambao pia ni watayarishaji wa muziki, lakini pia mbali tu na kufanya hivyo anaimba pia, anamiliki kazi za nini?
South Africa.
Za muziki.
Za muziki.
Tukija DJ Neptune pia kutoka Nigeria pale, pia ni miongoni mwa watu kama wa kadhia hii kama DJ7.
Yeah. Sure.
DJ7 ni mfano wa kuigwa kwa sababu amekuja na album ambayo inaitwa Let Love Lead.
Yeah.
Tunajua kabisa DJ7 yeye haimbi, lakini amefanya collection ya artists tofauti tofauti kawaweka pale, si ndio? Kwa ajili ya kuweza kuboost kazi yake, aweze kupata package ambayo ni album hiyo hapo.
Yeah.
Issue kubwa hapo ambayo tunaipata ni kwamba kweli sasa hivi biashara ya muziki inalipa. That's why unaweza kuona kwamba DJ mbali tu na kufanya kazi yake ya DJ, na DJing kabisa ni kitendo cha kufanya DJing ni muziki.
Au sio?
Lakini mbali na hivyo kuja na product ambayo ataweza kaiweka kwenye maduka ya muziki ndo kitu ambacho amekifanya hapa DJ7. Hiyo ina reflect ni kwamba biashara ya muziki sasa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo ni sekta ambazo zinakimbiliwa na watu kwa sababu zinajibu na zinalipa kweli.
Yeah. Kwa hiyo Tanzania pia inapaswa kuiangalia kwa jicho la tatu hii sekta ya music, ya kwamba ni inaweza pia ikawa ni sekta ambayo inaingiza mkonja mwingi.
Yeah. Sana yani miongoni mwa sekta ambazo sasa hivi pia zinaingiza mkonjo mingi ni miongoni mwao ni pamoja na nini?
Yeah. Na muziki.
Na muziki, kwa sababu hata ukiangalia namna streams, si ndio, numbers za streams zile pale ni lazima mtu atanunua vocha.
Yeah. Yeah.
Kinunua vocha kuna VAT ambazo zinakatwa kule kwenye mitandao ya simu, si ndio?
Na.
Ili mtu aweze kupata accessibility ya kuweza kustream album ya DJ7 lazima awe na bando.
Yeah. Yeah. Na kitu kingine pia Diamond ameondoka leo, au sio bwana?
Yeah.
Hii nilikuwa natolea mfano kwamba tutaizungumza pia Diamond, au sio?
Yeah.
Kwenye pato la taifa au vipi? Diamond anavyoenda kule kuna vitu vya vibali na nini, si unajua lazima ukate vibali sehemu husika, na kile kibali ukate tu bure.
Yeah.
Umeelewa vizuri, lazima kuna kipato fulani ambacho unakiongeza.
Yeah. Kuna
Na tukibaki hapo hapo kwenye Let Love Lead, moja kati ya track ambayo imesimama pale juu, track namba 1 inaitwa Say Yes, ambayo alishaitoa, amemshirikisha Konde Boy, ameichapa mwenyewe Konde Boy.
yeah. Say yes. Yeah. Yeah.
Nikiangalia majina hapa ya washikaji ambao wameweka collab hapo ni majina makubwa, of course. Ni majina, kuna mtu kama Singa hapa kutokea Nigeria, tunaelewa vizuri.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna mtu kama Bruce Melodie kutokea Rwanda, kuna mtu kama Jay Wills all the way from Kawapopo Nigeria pia, kuna mtu kama Jovi kutokea Kenya, Spice Diana kutokea Jamaica, eh?
Yeah. Yeah. Jovio. Yeah.
Yeah man. So ukiangalia Fina Tanzania, Scarlett pia yo Wapopo.
Scarlett pia kutoka kwa Wapopo. Yeah.
So ukiangalia hapa kuna majina mengi, alafu pia nimemuona Mawenge bwana kwenye hii album ameingia.
Oh yeah, P Mawenge inaitwa Peace and Love.
Track namba 13 kuna track inaitwa Peace and Love. Namuona P Mawenge pale. So ukiangalia ni moja kati ya album ambayo imecombine.
Yeah.
Kwanza New Generation, nimemwona Ibra, nimemwona Lord Music, nimemwona Dayo, ni vijana ambao wanakuja.
Yeah. Yes.
Ukiangalia pia Nigeria pia international pale, wapo kutokea Nigeria, wapo kutokea Jamaica.
International. Yeah.
So tunaona namna gani kama ulivyozungumza pale mwanzo kwamba soko la muziki sasa hivi linafanyaje?
Yeah.
Linakuwa.
Yeah, lakini pia wakati DJ7 already anazindua album yake hiyo hapo, pia producers unajua watayarishaji.
Yeah, sio watu wa kuwasahau.
Watayarishaji pia kibongobongo pia tunao watayarishaji ambao wanamiliki kazi zao. Mbali yeye ni mtayarishaji anaandaa mdundo, haimbi, lakini anafanya collection ya artists, alafu anatoa album.
Yeah.
Mfano mzuri ni Black Ninja, yeah, kutoka BBC, au sio?
Yeah man. Naona jana
Nilikuwa naye hapa pia.
ulikaa naye hapa nini si pressing.
Yeah. Kutoka Boom Bap Clinic, yeye ana album zake mbili ambazo ziko sokoni.
Yeah.
Kuna Ilolo Confirmed 1, lakini pia kuna Ilolo Confirmed 2.
Yeah. Two.
Yeah, hiyo, lakini pia kuna Aba Process ambaye pia alishawahi kuzindua albamu yake, by the way.
Yeah.
Ni miongoni mwa watayarishaji ambao wanamiliki kazi zao, lakini yeye sio artist ambaye anaimba. Kuna T-Touch, Mr. T-Touch pia ni miongoni mwa, yeye ni artist lakini pia ni producer. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Industry ya muziki ipo mikono salama.
Yeah.
Artist tu aendelee kujituma zaidi. Mtu ambaye anatutazama kupitia VOT Media, yuko Raxri Mwanza, yuko kanda ya Ziwa, yuko tu sehemu fulani bado hajafika mainstream, asikate tamaa, aendelee ku pull up na kuweza kupush zaidi kazi zake.
Yeah. Yeah.
One day yes, unajua?
Okay, yes.
Hivyo yani haijalishi unafanya nini, au sio? Amini kwenye kitu ambacho unakifanya, au kama hujui kuimba unaweza ukawa DJ pia ukafanya muziki.
Yeah.
Unaweza ukawa manager pia, unaweza ukawa producer.
Ukamiliki, yeah, na unamiliki kazi zako na zinaenda vizuri tu.
Yeah, unapenda muziki, maisha yanaendelea. Bwana, kwa ufupi naona time imesonga sana.
Yeah.
Tumeona washikaji zetu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanafanya show nje ya Tanzania.
Yeah.
Nilipitia pitia tu baadhi ya mitandao, nimeona pia Diamond nafikiri ni Ujerumani,
Yeah.
na Harmonize USA.
USA ba. Yeah.
Yeah, tuweke sawa hapa.
E bana, pia Diamond Platnumz hapo kesho Aprili 29 siku ya Jumamosi anatarajia kushuka stejini katika ukumbi ambao unaitwa Vet Music Hall pale jijini Berlin nchini Ujerumani. Ni show yake ya kwanza by the way toka huu mwaka umeanza, na ni show ya kimataifa kabisa kutoka nchini Tanzania kwenda nchini Ujerumani, ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
By the way, matarajio alionayo ni makubwa na tiketi zimeuzwa na zinaendelea kuuzwa. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa wajue kwamba kaka yetu yuko pale kwa ajili ya kufanya performance ya kiinternational, au sio?
Yeah.
Performance ya kimataifa. Kadhalika hapo hapo Harmonize yeye anatarajia kushuka pia Phoenix, Arizona siku ya kesho nchini Marekani kwa ajili ya Single Again World Tour.
Tua.
Kama tunavyojua wimbo wake wa Single Again umetoka this year, au sio? Mapema mwaka huu, na umefanya vizuri by the way ndani hata nje ya Tanzania. Sasa alisha tu promise pia anakuja na hii World Tour kwa first time inaenda kuanza pale Phoenix Arena, nini? Phoenix Arizona nchini Marekani kwa mara ya kwanza.
Au sio?
Lakini Harmonize pia ametuambia anakuja na short film ambayo inahusiana na Single Again. E bana, ndugu yetu Konde Boy ana vitu vingi sana. Inaonekana hii Single Again
Amevuta tena mipa kalenda.
inaonekana Single Again ni miongoni mwa project kwa Harmonize ambazo zimempa mabadiliko, tunaweza kusema, na mafanikio makubwa sana.
Imempa mileage kubwa sana.
Ndio maana tunaona anakuja na Single Again remix, yeye mwenyewe ana Single Again World Tour, ana Single Again short film. Tukae vizuri tujue kwamba tena Single Again sijui nini nini.
Utasikia siku. Yeah.
Kwa ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kina inspire by the way. Hata artist mwingine, kwa mfano nikitolea mfano labda Kontawa, last year ametamba sana na Champion.
Yeah. Champion.
Vitu sasa ambavyo natakiwa artist, tunavyosema artist awe creativity, sio tu kutengeneza vitu ambavyo havijai kuexist kwenye jamii. By the way, ukiona umepata gap kama hilo Champion imeenda, itengenezee short film, unajua, itengenezee remix.
Yeah, man.
Remix by the way alitoa na Harmonize.
Na Harmonize.
Yeah, sasa tusishie tu kwenye remix, tuige yani. Wenzetu wanatafuta hela sasa hivi. Kwa mfano ukitengeneza short film, utai upload labda YouTube, utaiuza CD na nini, watu watanunua, utapata mkwanja, si ndio? Ni kitu kizuri. Kwa hiyo Harmonize awe mfano wa kuigwa pale kwa wale artists ambao wanajichukulia poa, au kuna project ilifanya vizuri lakini hajailipa kwa yale mazuri ambayo imempa. Maana Harmonize anachokifanya hapa ni kwamba Single Again si imenilipa na mimi sasa niiheshimishe. Ndio kinachokuja kutokea hapa.
Yeah. Au
Lakini tukija kwa kaka yetu Diamond Platnumz pia alituahidi kwamba baada ya Eid atakuja na kitu na mabantu,
atalipua kitu na mabantu. Vitu vingi sana alisema.
lakini pia nikimnukuu Marioo kwenye interview yake aliyoifanya siku chache zilizopita, alisema kwamba kuna collab ambayo ako nayo na Diamond Platnumz, na hayo yote Mondi alituambia ni after nini? After Eid el-Fitri.
After Eid.
Eid imepita, kwa hiyo mbali tuna kesho kuperform pale Berlin, tutarajie pia siku za hivi karibuni labda kaka yetu anaweza katuachia na ma joint fulani hivi makali tu.
Au sio? Ya kinyama.
Yeah.
Yeah, man.
Shout out kwao by the way, ni wanawakilisha Tanzania kwa sababu akienda kule, huyu akiwa Ujerumani, huyu yuko USA, wana nani? Wanakuwa wanaiwakilisha Tanzania, Tanzania inazidi kupata pia mileage na nini, tunatambaa vizuri. Yeah.
Okay, haina noma. Bwana, uzuri wa Diamond alikuja na kitu chake kile pia kinaitwa Swahili Nation, na alivyokuwa kule alikuwa anaibrand sana hiyo issue, au sio bana?
Soul Nation. Yeah.
Yes, it's all about trending chapter, ladies and gentlemen.
Yeah. Lakini unajua kabla ya issue ya Berlin juzi Mondi alikuwa live Instagram.
Yeah. Na John Jackson all the way kutokea German.
From German. Yeah. Aliulizwa vitu vingi, unajua.
Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho aliulizwa yeye anachukuliaje kuona competition ambayo anaipata kutoka kwa Harmonize. Kama unavyoweza kuona tu hapa.
Hey, come on, man.
Yeye kapanga tu ratiba kwamba tarehe 29 nitakuwa Berlin. Ndugu yetu kaona wewe haiwezekani.
Oh, unataka abusikia wa.
Mimi mwenyewe.
Oh, tunanong'ona. Sema mwanangu namuitaga kijeba.
Unajua ni miongoni mwa majina ambayo unaweza ukayapata kutokana na appearance, kutokana na vitendo unavyovifanya.
Yeah.
Unajua? Sasa Harmonize kaona kwamba wewe isiwe shida.
Mimi nalipua.
Kwani wewe Chibu ndio umenitengeneza mwenyewe pale WCB? Mimi natua Phoenix Arizona, Marekani.
Nafanya yangu.
Kwa hiyo Diamond alijibu positive sana. Alisema kwamba hicho kitu yeye anajivunia kwa sababu Harmonize anavyofanya vizuri ndio pia ramani ya WCB pia inazidi kwa sababu huwezi kumtaja Harmonize bila ku flashback kwamba alikuwepo wapi WCB.
WC Benga.
Huwezi kumtaja Rayvanny bila kuihusisha WCB. The same applied kwa Zuchu, Mbosso, Lava Lava, sijui Queen Darleen na artists wengine.
Zuchu Mbosso. Yeah. Yeah.
Na amesema by the way inampa nguvu zaidi ya kuendelea kuinua vipaji vipya. Kwa hiyo tukae tayari pia labda kwa kuona wasanii wengine ambao ni wadogo.
Yeah. Alimgusia pia akasema na ujio wa huyu msanii mpya. Aligusa pia akagusa kwamba tuna msanii ambaye yani bado tu kumtoa. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia pia.
Yeah.
So shout out kwa sababu aligusa, alisema positive sana.
Yeah.
Yeye anafurahi kuona kwamba Harmonize anazidi pale, na alivyoulizwa zaidi akaulizwa kuhusiana na yale mambo ambayo Harmonize anafanya.
Yeah.
Vipi ya mkati? Akasema kwamba mtu anayekujua tofauti na yule asiyekujua.
Yeah.
Mimi nimeweka alama kwa Harmonize, lakini Harmonize atapofanya hawezi fanya ubaya wa kunipitiliza.
Yeah.
Kuna point ambayo inakuja anasema no, it's my bro.
Yeah, yani lakini mwisho wa siku ni Diamond, yeah.
That's why Diamond, that's why Harmonize mpaka leo analeta tu ya Diamond afanyaje?
Yeah.
Hajaifuta. Na waga anasema kabisa, umeona hii tattoo mpaka tarehe aliyosainiwa Wasafi iko kwenye nini?
Afu by the way
Kwenye mkono wake.
kwenye ile tattoo.
So ana appreciate pia, nadhani hata Diamond anajua hiyo.
Na ukitaka kujua kwamba Harmonize labda na yuko positive na kaka mkubwa Mondi ni kwamba utaona hata amefuta tattoo ya Kajala pamoja na Paula, afu kaweka mlima Kilimanjaro na Litembo pale. Shout out kwao by the way, kitu kizuri sana.
Aina noma, it's all about the trending chapter.
Yeah.
Yes, bwana, sisi tunachangamka kama hivi. Sasa nitakushangaa wewe usipochangamka, au sio?
Yeah.
Tunaifunga chapter au vipi?
Yeah man.
Mimi naitwa ALENSNIPER on Instagram, Facebook and Twitter, Allen Sniper. Wewe ni chekeche tu hapo, au sio? Bwana, behind the camera tuko naye Comic Cliff, Cliff Mashoti.
Yes.
Bwana saluti, niko na my brother from another mother.
E bana, mimi naitwa Mausha Purasta mjini Instagram maushapurasta_255, lakini nikukumbushe pia bado ofa yetu hapa VOT studio_TZ inaendelea, ni punguzo la 50% by the way.
Yeah. Chee.
Unaweza ukaja hapa ukaweza kupata darasa la muziki, lakini unaweza ukafanya production ya muziki, au sio muziki wa live.
Oh oh.
Umekuja na biti lako pia, unaona tuna producer Nungu pamoja na producer Magashi by the way, unaweza kukusaidia kwa ajili ya hilo.
Yeah.
Kwa mawasiliano zaidi, mtandao wetu wa Instagram uko pale VOT studio_TZ, fanya hivyo kutembelea pale.
Yeah, man.
Lakini tunapatikana @VOT_media Instagram pamoja na Twitter, alafu mjini Facebook tunapatikana @VOT media TZ.
Chee. Bwana, see you next time.
Next time usiache kufanya.
Yeah.